Makocha kisasa anaitwa Sead Ramovic. Huyu alikuwa anaifunza TS Galaxy ambayo kwenye mechi za kirafiki zile ambazo Yanga alikwenda Afrika Kusini, huyu pia alikutana na kizaazaa cha Yanga. Nafikiri TS Galaxy wanajua nini Yanga alichokuwa anakifanya. Ametoka ligi kuu ya Afrika Kusini na kwenye msimu wa 2024-2025 mpaka sasa kwenye inaonekana amecheza mechi 6, ushindi 0, sare 2, mechi alizopoteza 4, nafasi ya ligi 16, nafasi ya mwisho kwenye ligi yao. Tuachane na ligi yao, nafasi yake kama kwenye timu tumchukue kocha sasa. Unafikiri kwa tathmini yako, tafiti zako, huyu ni mwalimu ambaye anakwenda kufungua ukurasa bora mwingine mafanikio kwenye klabu ya Yanga, nini unachokiona kwake?
Binafsi nafikiri ni miongoni wa makocha wazuri na ni mwendelezo wa Yanga katika siku za karibuni kutuletea walimu ambao wanakuja na vitu vipya. Nabi, Gamondi, leo anakuja huyu kocha mwingine mpya. Nimejaribu kumfuatilia muda mrefu, nafikiri na yeye mimi ndo nilianza kumposti pia. Lazima hiyo tuzungumze.
Bwana.
Nimeanza kumfuatilia kwa muda kidogo. Kwanza ni mtu wa mpira, amecheza mpira. Huyu ametokea West German katika mji wa Stuttgart, ndiko alizaliwa pale, ingawaje yeye kiasili ni mtu wa Bosnia, lakini amekulia Ujerumani. Maisha yake ya soka alianzia katika timu ya Stuttgart, baadaye akiwa kama golikipa, baadaye akaenda Wolfsburg kama golikipa, akaenda Borussia Mönchengladbach kama golikipa. Amecheza katika level ya juu na watu kama kina Dzeko na wengine wengi wachezaji wakubwa. Amestaafu career yake 2013 2014 ndio alitundika daluga akiwa amepitia kwenye vilabu vingi vikubwa vya mpira. Kwa hiyo tayari ni mchezaji ambaye wa profile kubwa barani Ulaya. Baadaye ndo akaja South Africa, akaendelea na timu yake ambayo ametokea hii ya mwisho. Unaweza ukasema mbona kama amekuwa na matokeo mazuri. Galaxy ni timu ambayo ilikuwa imejipambanua kama ni kiwanda cha wachezaji. Ukiangalia ameweza kuisaidia sana. Kutoka amekuja amefanikiwa kutengeneza zaidi ya ile hela ya South Africa inaitwaje? Randi milioni 40 ambazo amezikusanya kutokana na kuuza wachezaji. Wachezaji wengi ambao walikuwa kuwazalisha wameenda Kaizer, wameenda Orlando, wameenda Mamelodi. Kwa hiyo hii ni kama kipindi kile ambacho tunazungumzia Arsenal miaka katikati pale. Wao kazi yao ilikuwa tu wanakwenda wanachukua vijana huko, sawa, ambako hawafahamiki, wanakuja pale wanawatengeneza, wananunua kwa labda kwa euro milioni 5, wanakuja kuuza milioni 30. Kwa hiyo ilikuwa ni project. Kwa hiyo issue ya ubingwa kwao haikuwa issue. Kwa hiyo ukiangalia Galaxy nao wao hawapo kwenye kupambania ubingwa. Wao ni sehemu ambayo walikuwa wamejiweka kama kiwanda cha kuzalisha wachezaji. Na hata sababu za yeye ambazo aliziandika mojawapo za kufanya alizaini kazi ni kuona kwamba hawezi kukua, kwa sababu angetamani siku aweze kuja kuwa kocha mkubwa kama kina Rulani, vijana ambao wamepita na wengine wengi, lakini anajikuta yeye anakuwa anatumika kama tu ni ngao au ni sehemu ya kuzalisha chakula kwa timu kubwa. Alizungumza hivyo, kitu ambacho yeye hakuwa nacho tayari kukiona kikitokea, kwa sababu naye anatamani siku aone timu yake ikisogea. Kwa hiyo anatengeza vijana, mwisho wa msimu wote wanachukuliwa, anaanza upya. Kwa hiyo akaona aone akipiga hatua, wakati hao ndio alikuwa malengo ya klabu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mwalimu ambaye anaweza kudevelop career za wachezaji, anaweza kuimprove viwango vya wachezaji, na ukiwaangalia Yanga wapo huko huko, ni timu ambayo ina asset kubwa wachezaji wa ndani. Most player ambao ni local ni wale ambao tunasema ni wachezaji bora wa ndani wako nao, lakini hata ambao walionao, na ndio maana ni timu pekee ambayo imetoa wachezaji wengi kwenda kwenye national team. Kwa hiyo ukipata mwalimu kama huyu na malengo ya klabu kama Yanga ambao wanatamani kuweza kukua sasa kama kitaasisi, waweze kuwa na uwezo wa kuwania mataji, lakini pia wawe na uwezo wa kuzalisha, lakini pia iwe ni sehemu ya kupunguza gharama za usajili. Naona leo hii tunazungumzia zao kama la mtu kama Mzize, ni zao lao wenyewe ambao waweza kuitengeneza, na kuna vijana wengine wawili ambao wako kwenye bench pale wa timu B ambao wanaendelea nao. Kwa hiyo ukipata mwalimu huyu ambaye anaweza kuintegrate hao wote na baada ya kupata mafanikio, inakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba inawezekana asiwe ana mafanikio makubwa kutokana na klabu ambayo alikuwa anaitumikia na malengo ambayo alikuwa nayo, lakini kwa maana ya ujuzi alionao, ana leseni ya FIFA, naona ana leseni ya UEFA, ya UEFA ile pro license anayo, ambayo anayo, ni mwalimu mkubwa wa hadhi ya juu, ni mkufunzi huyu. Kwa hiyo naamini kuwa katika klabu ya Yanga, timu ambayo ina talents kubwa, anaweza kufanya kitu. Wakati mwingine unakosa mafanikio kulingana na resources ulizonazo.
Nini kitakuwa Changamoto yake atakuwa ikuta nini ambacho unakiona? Anakuja mtu mpya, Yanga ina pressure, imemuondoa kocha aliyopa mafanikio, ubingwa mara moja, sijui ingawa jamii na vitu vingine, amepeleka robo finali na mambo yote. Unafikiri kwa kocha mpya sasa, ni wewe kama mchambuzi unaona maeneo gani akiingia na akaya press au akaya click atamsaidia sana kwa haraka kuishi Yanga akiwa kwenye mikono salama?
Changamoto ya Yanga ni kwenda kuarise tu ile hamu ya ushindi, matamanio. Na ingekuwa kama hajacheza mpira na ana mafanikio, manake angeogopa wachezaji. Unajua wakati mwingine ukiwa na kocha mdogo, pale unakutana na Azizi unamuogopa. Lakini anaambia huyu amecheza Wolfsburg, amecheza Stuttgart, amecheza Borussia Mönchengladbach, amechezea. Sasa utamwambia nini yani? Si unanielewa? Yaani wewe Azizi, Aucho, Diarra unamuuliza nini kuhusu football? So, unaelewa? Kwa hiyo tayari yeye ana mafanikio makubwa ya football kuliko wewe. Jambo la kwanza. Lakini pia ni mweledi, jambo la pili. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuja kuwaongezea hamasa kwamba mnatakiwa kucheza ili muweze kufika katika ngazi za juu pia. Kwa hiyo naamini kwamba CV yake mwenyewe alionayo tu, mafanikio yake ya kisoka alionayo tu tayari ni kioo tosha kwa wachezaji kuweza kuona kwamba tuko na mtu sahihi. Kwa hiyo Yanga watu kwa sasa hizi wanakosa hamu. Basi ni hamu tu. Yaani kama tungesema kama ndio mchuzi.
Yaani Yanga wana hamu.
Haya, kama ni mchuzi basi unachukua tu limao, pilipili unaweka kidogo na chumvi, mambo yanakwenda. Kwa hiyo ni hicho tu kwenye upande wa Yanga.
Hatakuwa na kazi ngumu sana.
Hana kazi kwa sababu Yanga tena wana timu, Yanga wana mfumo, Yanga wana kila kitu wanacho. Hata wewe ukiambiwa hapo leo Yanga kila kitu kipo, lakini ni namna gani ya kuweza kujitoa ndio ilikuwa ile morali ilikuwa fanya nini? Imeshuka. Ni kuja kurudisha hiyo tu. Na hiyo inarudi wapi? Kwa sababu sasa panakuwa pana equal chances ya mtu yote kuweza kucheza. Yaani anapoingia mwalimu mpya, maana yake hata wewe ambao ulikuwa uchezi utakwenda kuonyesha kile ambacho unacho. Kwa sababu kila mwalimu anakuwa na ana priority zake ambazo anakuwa nazo. Kwa hiyo kwa yeye alivyokuja, maana yake sasa hizi uwanja uko sawa. Tunaanza upya. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaanza first 11 lazima waonyeshe kwamba wao wana deserve kuwa first 11. Na wale ambao walikuwa wanasema hapana, mimi nilikuwa sipango, lakini kwa huyu itakuwa mimi niweze kuanza. Hasa hivi havizungumziki mdomoni, kwenye training ground ndio unakwenda kuonyesha. Kwa mimi mwalimu nilikuwa sianzi, lakini wewe unaweza kuangalia mimi au huyu. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni muda sasa. Wakina Baleke, wakina wote, wakina Mzize ndio wakati wao kwenda kujiuza, na mwalimu atakuja kujua nini anakwenda kukifanya. Na mwalimu wote anapokuja kwenye timu hawezi tu akafika akapangua kila kitu. Lazima uanze kunakojulikana kwenda kusiko julikana.
Okay. Na kwa kunapojulikana ni wapi na kusipojulikana ni wapi ukitizama Yanga mpaka kwenye mechi 10 tu?
Kunakojulikana ndio hapa unakokuta sasa hizi.
Okay.
Yaani lazima utaanza na kile ambacho mwalimu mwingine alikuwa anakifanya.
Okay.
Ya lazima utakuja utachukua ripoti ya mwalimu mwingine, utaangalia timu yake kwa wachezaji alikuwa anawatumia kina nani. Ndio unaanzia pale. Sawa? Utagundua katika hao alikuwa anatumia hawa, huyu hapa hapana. Nafikiri kama huyu ni sahihi zaidi. Unachukua unaweka. Huyu hapa kwa hapa hapana. Huyu nafikiri arudi hapa. So unaelewa? Ndio maana lazima unaanza wakwambia from known to unknown. Na kuna wakati unaanza from unknown to known.
Okay.
Njia mbili tu.
Simba walimwambia Fadlu kabisa, tunataka tunatengeneza timu, project yetu hii hapa, wewe tusaidie kutuinua tulipoanguka. Lakini kwa Yanga sio story ya kusema tunatengeneza timu.
Yanga atengeneza timu.
Ndio nataka nije hapa. Kwa Yanga ilivyo, mwalimu anakuwa na dirisha dogo, kwa namna moja ama nyingine akahitaji kuongeza kitu kwenye maeneo. Wadau wengi wa Yanga wamekuwa wakipanyoshia kidole kwenye safu yao ya ulinzi, wakiona kwamba kama inafemea namba ya watu, hasa kipindi ambacho kunatokea majeraha ama kama kadi za nyekundu na mambo kama hayo. Ukitazama eneo la ulinzi la klabu Yanga na kuja kocha mpya, unaliona ni eneo ambalo anatakiwa alizingatie sana ama aende kwenye maeneo ya ushambuliaji na mengine?
Eneo la ulinzi maana yake si kwamba waliopo hawatoshi, lakini aongeze ili kuwa kuna backup. Na hiki mimi nikizungumza muda mrefu sana katika interview za mwanzo kabisa nilikuwa nawaambia kwamba ni hatari kuwa na walinzi watatu. Hatari sana. Ukiwa na michuano mingi, sababu kuna ajali nyingi kwenye mpira zinakwenda kutokea. At least uwe na wanne. Na ndio ambacho kimekuja kutokea. Kwa hiyo lazima afanye jitihada ili aongezewe mlinzi mmoja ambaye atakuwa ni kariba yao watatu. Unaweza kusema labda pengine kuna Ndambwile, lakini hawa sio walinzi pase. Ni watu ambao unawatengeneza tu kuja kuwa walinzi. Yaani kama leo kijana wangu Dennis Nkane, sawa, kumpeka namba 2, maana huwezi kumlaumu.
Mbona wangu?
Yaani huwezi kumhukumu leo kwamba kwa nini umepitwa, ni sehemu ambayo anatengenezwa aweze kuwa bora. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima pale waongeze. Jambo lingine mimi nafikiri eneo lingine ni kwenye winga. Yanga hawana natural winger.
Okay, pembeni.
Na hawana. Sasa ni kitu ambacho System walionayo, kuna kipindi mwalimu hata alikuwa anakosa plan B. Kwa sababu mfumo wake ni ule ule. Sasa lazima uwe na winga mmoja. Tumzungumzie winga kama Bernard Morrison katika ubora wake, wale kina Miquissone, upate winga. Unaona? Ambaye yani kuna kipindi hii plani yako ya kupenetrate inapofeli, pata mtu ambaye anaweza akalazimisha kutokea kulia au kushoto. Itakuwa ni jambo msingi. Kwa nafikiri maeneo hayo mawili na eneo lingine la tatu, kiungo mkabaji mwenye kariba ya Aucho, kwa sababu umri nao unaenda, sawa, energy inazidi kupungua, itapungua energy, itafika hatua majeraha yataanza kupiga hodi, kwa sababu as time goes on mwili nao unaanza kupokea vitu. Kwa hiyo haya maeneo matatu ni lazima kuhakikisha kwamba wanatafuta watu wenye uzito unaofanana na hawa waliopo.